Hii ni TBC Habari. Kwanza muhtasari. Rais Dr. John Magufuli abaini ubadhirifu wa fedha katika ujenzi wa soko kuu la Nachingwea mkoani Lindi. Mvua zilizonyesha mkoani Tanga zasababisha vifo vya watu 18. Serikali ya Ujerumani yaipatia Tanzania shilingi bilioni 20 kuboresha mfumo wa TEHAMA katika mfuko wa taifa wa bima ya afya. Uturuki yasema itaendeleza mashambulizi nchini Syria hadi hapo magaidi watakapoweka silaha chini. Na katika michezo na burudani, TFF na ZFF kukaa mezani kumaliza mgogoro. Wasomaji wako usiku huu ni Ana Mwasioke na Paul Alphonse.
Na mtazamaji wa TBC1, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya takriban dakika 60 kwa habari za kitaifa, uchumi na biashara, mataifa mbalimbali na michezo na burudani. Unaweza kututumia ujumbe pia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili ushiriki katika matangazo yetu.
Matangazo haya pia yanapatikana moja kwa moja kupitia app ya TBC Live inayopatikana katika Google Play Store pamoja na App Store. Lakini vile vile kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24, tunakuletea dondoo muhimu kabisa kuhusu uchaguzi huo. Mimi naitwa Paul Alphonse, nipo na mwenzangu Ana Mwasioke, lakini vile vile tupo na Jane Malimbo kwa upande wa lugha ya alama. Tuanze habari kwa kuangazia habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli ametoa siku 5 kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara kuwakamata watuhumiwa waliohusika kuwadhulumu wakulima wa korosho shilingi milioni 80.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi katika eneo la Ndanda huko mkoani Mtwara. Tupate ripoti kamili.
Rais Dr. John Magufuli akiendelea na ziara yake katika mikoa ya Lindi na Mtwara, akisikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi.
Mpopo.
Juma Mpopo.
Juma Mpopo. RPC wako wapi hawa wawili hao?
Kilio kikuu cha wakazi wa Mtwara ambako Rais Dr. Magufuli amepita na kusimama kuzungumza na wananchi ni pamoja na madai ya kudhulumiwa fedha na viongozi wa vyama vya ushirika AMCOS, ikiwa ni mauzo ya korosho katika msimu wa kilimo wa mwaka 2017, na rais akalitolea maagizo.
RPC nakupa maagizo. Ndani ya siku 5 wao wameshakamatwa. Ndani ya siku ngapi? Kwa sababu saa nyingine huwa ni ujanja unafanywa kati ya wahalifu na polisi. Unasingizia ametoroka, kumbe mmemwambia toroka. Sasa nakupa hiyo kazi RPC. Hakikisha ndani ya siku 5 waliokula fedha za wananchi wa hapa wa Chikuku washikwe, wapelekwe mahakamani au warudishe pesa zao. Zinadaiwa ngapi? Zinadaiwa ngapi?
Milioni 80.
Milioni 80.
Aidha, Rais Dr. Magufuli akatangaza kumfuta kazi kamanda TAKUKURU mkoa wa Mtwara baada ya kumuita apokee maelekezo ya tuhuma za malalamiko ya wakulima hao na kukosekana.
Kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Mtwara yuko wapi? Hatuna kamanda wa TAKUKURU Mtwara. Yuko wapi? Kama hayupo aondoke moja kwa moja, kesho nilete mtu mwingine hapa. Hapa kuna watu wamedhulumiwa, walilima mazao yao kuanzia mwaka 2017. Viongozi wa AMCOS wa ushirika hapa wakachukua hizo fedha na wametoroka nazo, hawajafikishwa kwenye vyombo vya dola. Nimemuita mtu wako wa TAKUKURU wa mkoa, hayupo. Nimemfuta kazi leo hii hapa mkoa wa Mtwara.
Awali, Rais Dr. Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza katika soko kuu la wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi na kubaini kuwa ujenzi wa soko hilo hauendani na thamani ya fedha zilizotumika katika ujenzi huo.
Tahakikisha tunafanya hivyo, mheshimiwa.
Kwa nini hamkuzitumia hapa? Kwa nini hizo fedha zilizotoka hazina hamkuzitumia hapa? Hamkuzitumia kwenye stendi, mmekaa nazo, unaniambia kwenye project nyingine. Ni zipi hizo project?
Akiwa Ndanda wilayani Masasi, Rais Dr. Magufuli pia ametoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya sekondari Ndanda ambayo rais mstaafu awamu ya tatu alisoma.
Ninaomba mumweleze waziri wa elimu, nimeahidi milioni 100 hapa wafanye ukarabati wote kwa heshima ya Benjamin William Mkapa. Mkapa oye!
Ngara Yai Ole Kimosa, TBC.
Na kutoka huko kusini mwa Tanzania tuelekee hadi Tanga ambapo watu 18 wamefariki dunia kufuatia mvua zilizonyesha katika maeneo mbalimbali mkoani Tanga, ambapo pia zimesababisha uharibifu wa nyumba pamoja na mashamba.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Tanga, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe amesema maeneo yaliyoathiriwa na mvua hizo ni wilaya za Handeni, Korogwe, Pangani pamoja na Kilindi. Huyo hapa Betha Mwambela kutoka Tanga na maelezo kwa kina.
Siku chache zilizopita mvua kubwa ilinyesha na kusababisha maafa ikiwemo vifo vya watu 18 kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe.
Awamu ya kwanza kabisa ilikuwa na watu watano, lakini wakaongezeka pia kwa maeneo tofauti tofauti, wanaripotiwa moja huku mwingine huku, jumla wakawa 11 kwenye awamu ya kwanza. Hii awamu ya pili pale ambapo barabara ilikuwa haipitiki waliripotiwa watu 6. Sasa jumlisha 11 na 6 wanakuwa 10 na ngapi? 17. Na hapa Handeni, Pangani ameripotiwa mtu mmoja pia naye amepoteza maisha kutokana na mafuriko.
Aidha, jeshi hilo limewataka wananchi kuchukua tahadhari katika maeneo yao hasa nyakati za mvua nyingi ikiwemo madereva wanaotumia vyombo vya moto.
Wito wangu kwa wananchi na wanaogombea nafasi za uongozi kwa serikali zetu za mitaa, wahakikishe wanailinda amani na umoja, mshikamano tulionao kwenye eneo letu la mkoa wa Tanga. Hii ni kwamba kila mmoja analazimika azingatie sheria za nchi. Lakini niwafahamishe tu na niwaondolee hofu wananchi wa mkoa wa Tanga kwamba jeshi la polisi limejipanga vema kiulinzi kuhakikisha kwamba zoezi zima la uchaguzi huu wa serikali za mitaa linakwenda na linamalizika kwa usalama. Tumekwisha yabaini maeneo korofi. Kuna maeneo machache yana watu ambao kwa asili yao ni wakorofi. Tulishayabaini na tumeshawekea mikakati ya kuhakikisha kwamba hapatatokea dosari yoyote, na wale ambao watajaribu kukiuka sheria basi jeshi la polisi kwa kushirikiana pia na vyombo vingine tumejipanga kuhakikisha kwamba watu hao wanadhibitiwa na wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Kutoka Tanga tuelekee magharibi mwa Tanzania huko Kigoma ambapo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametoa muda wa siku 15 kwa mshauri mwelekezi wa mradi wa Biko na mkandarasi wa Suma JKT kupitia upya gharama za ujenzi wa chuo cha ualimu Kabanga huko wilayani Kasulu mkoani Kigoma ili kubaini thamani halisi ya mradi huo.
Waziri Ndalichako ametoa agizo hilo baada ya kutembelea na kukagua ujenzi wa mradi huo ambao unaripotiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 10 ambazo haziendani na thamani ya mradi halisi. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa kamili.
Siku ilianza kwa furaha ikipambwa na bashasha za wakazi wilayani Kasulu kumpokea Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ambaye yupo mkoani Kigoma kwa ziara ya kikazi kukagua miradi ya elimu inayotekelezwa na serikali kwa fedha ya mradi wa Lipa kwa Matokeo. Mapema nyota njema ilionekana kufuatia miradi minne ya elimu aliyopitia katika shule za sekondari na msingi halmashauri ya wilaya ya Kasulu mjini kuridhishwa na kazi iliyofanyika, lakini kimbembe akaja kukutana nacho hapa katika mradi wa ujenzi wa chuo cha ualimu Kabanga.
Sasa nyie mnakuja kubishana mbele yangu. Yaani huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, nyie hamjajipanga.
Zikiwa ni takribani miezi 7 toka ujenzi wa mradi wa chuo hiki uanze chini ya mkandarasi wa kampuni ya Suma JKT, kazi inaelezwa kufikia 30%, taarifa iliyokinzana na matarajio Waziri Ndalichako na kutaka kufahamu kulikoni.
Sasa labda nikuulize afande, tangu mwezi wa 6 mpaka sasa hivi kwa nini hakuna maendeleo?
Site meeting iliyopita afande, Tulifikia makubaliano na yapo kwenye nani pale kwenye program of work iko pale ndani, utaenda kuiona.
Sasa mimi
Mwezi wa 11 hapa ni kwamba
Mara baada ya maswali mengi yaliyokutana na majibu ya pakawa paukwa, Waziri Ndalichako akatoa kauli, kwanza akieleza kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi.
Kuna baadhi ya majengo ambayo misingi imechimbwa tangu mwezi wa 6, hakuna maendeleo yoyote ambayo yamefanyika, na sasa hivi ni kipindi ambacho masika karibu itaanza. Kwa hiyo ina maana masika ikianza hata hali ya kujenga itakuwa ni shida. Lakini hata vifaa vilivyoko hapa kwenye site, yani ni hakuna vifaa, yani site ambayo ina thamani ya bilioni 10, kuna kimashine kimoja tu cha kuzunguka ambacho ni sawa na mtu ambaye anajenga kibanda cha nyumbani.
Pili, akanyoshea kidole gharama za mradi akitaka yafanyike mapitio mapya ndani ya siku 15.
Kwamba wafanye mapitio tujue gharama ya jengo kwa jengo ili tujue kwa nini hapa kunakuwa na bei kubwa zaidi, wakati na usimamizi aliyesimamia ile bilioni 6 ni Biko huyo huyo. Sasa unashindwa kuelewa tunafanyaje kazi ndani ya siku 15 tuwe tumejua thamani halisi. Lakini mimi nasema lazima majengo yaongezeke na tunataka proper magorofa, sio mtuletee hapa Kasulu magorofa mtoto.
Mapema wakitoa taarifa za mradi huo, kaimu mkuu wa kanda ya ujenzi kutoka kampuni ya Suma JKT Luteni Kanali Onesimo Njau amesema ujenzi unakabiliwa na changamoto kadha ikiwemo usumbufu wa kupata vifaa vya ujenzi kama saruji na mchanga, huku mshauri mwelekezo wa mradi kutoka kampuni ya Biko Fredi Mnishi akikiri kuwa kazi na suasua. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Martha Swai amesema ushirikiano baina ya Japan na TBC umesaidia katika masuala mbalimbali ikiwemo ujenzi wa baadhi ya studio za TBC. Swai amesema hayo baada ya kupokea ujumbe kutoka Japan ukiongozwa na balozi wa Japan hapa nchini Shinichi Goto.
Wajapani kwa kweli wametujengea studio nyingi hasa zilizopo kwenye kanda, lakini hata studio yetu kubwa ambayo tunatangazia pale Nyerere Road kwa ajili ya vipindi vya radio imejengwa na Wajapani. Pia wametupatia vifaa, equipment. Pia tuna ushirikiano katika kubadilishana wafanyakazi hasa kwenye eneo la Kiswahili. Kila mwaka huwa tunapeleka mfanyakazi mmoja ambaye anakaa kwa miaka 2, lakini kuna kipindi ambacho pia sisi kama Radio Tanzania tuliwafunza wafanyakazi wao lugha ya Kiswahili.
Upande wake, mkurugenzi wa huduma za ufundi Upendo Mbele amemwomba Balozi Goto kuhuisha ushirikiano wa ubadilishanaji wa watumishi katika idara ya ufundi ili kupata ujuzi katika teknolojia ya kisasa.
Hali ya teknolojia, hali ya training, mafunzo kama rasilimali watu ni muhimu na wenzetu wako mbele kiteknolojia. Kwa hiyo kulikuwa kuna kila sababu ya kuuisha ule uhusiano mzuri ambao tulikuwa nao wa kupeleka watu mafunzo mbalimbali kwenye viwanda vyao vikubwa ambavyo vinatengeneza broadcasting technology vinavyotumika katika broadcasting.
Balozi wa Japani hapa nchini Shinichi Goto amesema Japani kupitia shirika lake la utangazaji NHK itaendelea kushirikiana na TBC ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wa TBC.
Kuna ushirikiano wa karibu hususan baina ya NHK na TBC katika kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa TBC hususan katika teknolojia na utangazaji. Hivyo ningependa kuona ushirikiano huu unaendelea kudumu.
Na sasa tugeukie ripoti nyingine isemayo mahakama ya rufani nchini imetengua hukumu ya amri ya mahakama kuu ya kuzuia wakurugenzi wa halmashauri, manispaa pamoja na majiji kusimamia uchaguzi mkuu kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kufuatia uamuzi huo uliotolewa leo, wakurugenzi hivi sasa wanaweza kusimamia uchaguzi. Serikali iliamua kukata rufaa kupinga hukumu ya mahakama kuu kuwazuia wakurugenzi hao kusimamia uchaguzi, ambapo katika hukumu hiyo ilibatilisha kifungu cha sheria ya uchaguzi kinachoipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwateua wakurugenzi wa majiji, manispaa na miji kwa wasimamizi wa uchaguzi. Hukumu iliyotolewa na mahakama kuu pia ilibatilisha kifungu kinachoipa NEC mamlaka ya kuteua mtu yeyote miongoni mwa watumishi wa umma kuwa msimamizi wa uchaguzi. Twende huko kanda ya Ziwa ambapo mfuko wa hifadhi ya wanyamapori Tanzania umebuni teknolojia rahisi ya kutumia tofali la pilipili kuzuia tembo wasiingie katika mashamba ya makazi ya wananchi wanaopakana na hifadhi za taifa hapa nchini.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Hifadhi ya Jamii ya Wanyamapori Mbarang'andu huko wilayani Namtumbo katika mkoa wa Ruvuma, David Mgala amesema hayo katika ufunguzi wa maonesho ya tatu ya mifuko ya uwezeshaji, programu pamoja na vikundi vya kifedha yanayofanyika katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi huko Simiyu. Tujiunge na Pasco Michael kwa ripoti zaidi.
Hawa ni washiriki wa maonesho ya tatu ya uwezeshaji yaliyoandaliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambayo yamelenga kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kunufaika na fursa zinazotolewa na taasisi hizo. Mgala amesema kufuatia ongezeko la makundi ya tembo kuvamia mashamba na makazi ya wananchi, mfuko wa hifadhi ya wanyamapori Tanzania umebuni teknolojia rahisi iliyotengenezwa kwa tofali la pilipili.
Hii tofali la pilipili mojawapo limetumia kizizi cha mavi ya ng'ombe, pilipili aina ya chili na oili chafu. Matofali kama yale unashauriwa angalau uwe nayo matano, unaweka kila kona ya shamba. Ukijiwasha moto unajenga kichanja na paa la kuzuia, na kisha unawasha moto na ule moto unakolea kwa siku 21. Ile harufu ya pilipili inafanya tembo asiingie shambani.
Afisa maendeleo ya asasi ya kusaidia sekta binafsi ya kilimo PASI, Faustine Mungo, amesema wameandaa mpango wa mkakati wa miaka 5 ambao utatoa ajira 700,000 na wanatarajia kuzifikia familia 200,000.
Kwa ujumla, lengo ni kutengeneza ajira 700,000 kwa kipindi cha 2018 mpaka 2022 kwa ajili ya kuisaidia serikali kwenye mpango wa kutengeneza ajira.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa uwezeshaji wa ushiriki wa Watanzania katika uwezeshaji Esther Mbaga amesema nia ya maonyesho haya ni kuwa na huduma jumuishi kwa vikundi vya wajasiriamali.
Madhumuni ya kwanza ni kukuza uelewa wa wananchi kuhusu uwepo, majukumu na vigezo vinavyotumika katika kutoa huduma za mifuko na programu za uwezeshaji. Lengo la pili ni kuhamasisha wananchi ili waweze kunufaika na fursa zilizopo katika mifuko na programu hizo. Tatu ni kuhamasisha wananchi kujenga utamaduni wa kuweka akiba na kuwekeza katika miradi yenye tija.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga ameitaka mifuko ya uwezeshaji kuangalia namna kuwasaidia wananchi ili waanzishe viwanda.
Wanufaika wa mifuko hiyo pia wawaelimishe wananchi wengine ni jinsi gani wanaweza kunufaika na mifuko na programu zilizopo katika kuhakikisha kwamba wanabadilishana mbinu za biashara ili kufikia 2025 Watanzania wengi wamiliki uchumi wa nchi yao.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naam, asante Pasco Michael kutoka Bariadi huko mkoani Simiyu. Na sasa basi tuelekee huko Shinyanga ambapo wafanyabiashara wa mchele katika wilaya ya Kahama wameiomba serikali kusimamia biashara ya mchele wilayani humo baada ya wafanyabiashara kutoka nchi jirani kwenda mashambani kwa wakulima kununua mpunga badala ya kununua mchele.
Aidha, wafanyabiashara hao kutoka nchi jirani wanadaiwa kutumia vifungashio vyenye nembo ya nchi yao kufungashia mchele kutoka Kahama badala ya nembo ya Tanzania. Mwandishi wetu Reginald Desika na taarifa kamili.
Wafanya biashara hao wametoa kilio chao katika baraza la biashara la halmashauri hiyo lililoandaliwa na chama cha wafanya biashara wenye viwanda na kilimo TCCIA mkoa wa Shinyanga kujadili mustakabali wa sekta ya biashara wilayani humo. Pamoja na mambo mengine, kubwa likawa ni wafanya biashara kutoka nchi jirani kwenda moja kwa moja mashambani kwa wakulima kununua mpunga na wakati mwingine wakitumia nembo ya nchi nyingine kufungashia mchele wa Kahama.
Biashara zetu zinakuwa ni ngumu. Badala ya sisi kuwauzia wao, saizi wanaingia mashineni wanafanya kazi hizo na kupaki hiyo michele.
Hakuna ushindani rasmi kwa sababu huyu mwingine anatimiza matakwa yote ya serikali.
Ukizingatia kwamba jirani zetu wanatoza zile tozo ndogo ndogo, wanabeba michele yao wanaondoka. Wewe mkazi wa Kahama huwezi kufuatana na yule ukaenda kuingia sokoni.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Shinyanga Dr. Kulwa Meshak amesema miongoni mwa mipango ya TCCIA mkoa wa Shinyanga ni kuanzisha maonesho ya biashara ya mkoa ili kutangaza biashara za mkoa huo kitaifa na kimataifa.
Ni vizuri tufikiri kuwa na kufanya maonyesho katika mji wa Kahama, na maonyesho haya yabebe mustakabali mzima wa Shinyanga na yafanyike mahali hapa Kahama, na yafanyike hapa kwa maana ya kwamba Ziko changamoto ambazo zinakabili huu uzalishaji ambao unaendelea.
Akijibu hoja hizo, mkuu wa wilaya Kahama Anamringi Macha, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza hilo, ametoa onyo kwa wafanya biashara kutoka nje ya nchi wanaokiuka taratibu zilizowekwa na serikali.
Wale watakaokuja kwa kufuata sheria wazingatie sheria hizo za manunuzi, za ununuzi wa bidhaa na namna ya kuzipeleka kwao, tukiwa tumelipa ushuru wote na tozo zote. Na tumesema kwamba si ruhusa wananchi, si ruhusa watu kutoka nje ya nchi yetu hapa, hasa mataifa yetu jirani, kuingia humu na kwenda moja kwa moja kwa wakulima kununua mazao.
Reginald Desika, TBC.
Na kwa sasa basi tupate dondoo muhimu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24 mwaka huu. Fuatilia kipengele hiki.
Taratibu za maadili. Vyama vya siasa havipaswi kufanya yafuatayo. 1. Kusababisha au kufanya fujo au vurugu aina yoyote katika mkutano wake au wa chama kingine. Pili, kutumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji na vitisho au lugha inayochochea uvunjifu wa amani au kuashiria ubaguzi wa kijinsia, dini, rangi na aina za ulemavu kwenye mikutano ya kampeni. Tatu, kukataza wanachama au wafuasi kutamka kauli mbiu, kuonesha ishara za vyama vyao au kuvaa sare zenye rangi ya chama chao katika mikutano ya hadhara ya vyama vingine. 4. Kubeba sanamu, kinyago au kitu chochote ambacho kinaonyesha kudhalilisha, kukebehi, kufedhehesha au kukejeli chama kingine cha siasa au mgombea au kiongozi wa chama kingine cha siasa au serikali katika mkutano wote wa kampeni za uchaguzi. 5. Kutumia vipaza sauti vya aina yoyote kwa shughuli za kisiasa mara baada ya muda wa kampeni za uchaguzi kumalizika. 6. Kuchafua, kubandua, kuchoma au kuharibu kwa namna yoyote ile matangazo ya kampeni ya vyama vingine vya siasa na matangazo mengine yanayotolewa na mamlaka za uchaguzi. 7. Kubandika mabango ya kampeni, matangazo au mchoro wote kwenye nyumba, majengo au vyombo vya usafiri vya watu binafsi au taasisi mbalimbali bila idhini ya wamiliki husika. 8. Kubandika mabango ya kampeni, matangazo au mchoro wote kwenye nyumba za ibada, taasisi za dini, taasisi binafsi zinazohudumia umma, majengo ya serikali na taasisi zake. 9. Kutoa rushwa ili kumshawishi mtu yoyote kupiga kura, kugombea au kujitoa katika kugombea nafasi ya uongozi. 10. Kuzuia mtu yeyote, watu au wafuasi wa vyama vingine kuhudhuria mikutano ya kampeni au kupiga kura. 11. Kukodi au kutumia usafiri wa aina yoyote kubeba na kusafirisha wapiga kura kwa madhumuni ya kushawishi kupigiwa kura. 12. Kuacha mabango, matangazo na machapisho aina yoyote ile yaliyotumika wakati wa kampeni katika sehemu za wazi baada ya uchaguzi. Na 13. Kuhamasisha na kushawishi wanachama au wafuasi kupiga kura zaidi ya mara moja.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.
Na mara baada ya kupata dondoo hiyo basi ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24, na bila shaka mtazamaji ukiwa tayari umekwisha jiandikisha, manake ana mwisho ni kesho. Kwa hiyo kuna siku moja tu ya ziada. Na kabla ya kusonga mbele tukusomee ujumbe wako ambao umetutumia kupitia mitandao ya kijamii. Ana.
Ninaanza na ujumbe wako wewe Kamuhangire Peter wa Sumbawanga huko Rukwa. Anasema ukweli tunajivunia sana kuwa na rais anayeguswa na maisha ya wananchi wake, hasa wananchi wa hali ya chini. Amekuwa mtetezi kila siku. Tunaendelea kukuombea katika majukumu yako rais wetu. Polisi, tekelezeni agizo hilo kwa wakati ili kubaini ukweli uliopo.
Naye Ambali Mwendo kutoka Singida anasema ni vema tahadhari zaidi zikachukuliwa kuepusha madhara zaidi. Wananchi nao tufuate na kuamini tabiri za hali ya hewa zitolewazo na mamlaka husika.
Ujumbe mwingine ni kutoka kwako Christopher Makoye wa Kigamboni, Dar es Salaam.
Unasema binafsi nawapongeza sana TBC kwani mmekuwa chachu kwa maendeleo ya taifa letu, hivyo ushirikiano wenu na Japan uzidi kuimarika ili mzidi kutupa elimu na habari moto moto. TBC nawapenda sana. Shukrani mtazamaji wa TBC1.
Asante kwa ujumbe huo muhimu kweli kweli, mzuri, na ushirikiano wetu kweli utaendelea. Mtazamaji, tumekamilisha hivyo basi, na kabla ya kusonga mbele tujikumbushe habari muhimu kwa usiku wa leo.